Nafsi hai.
Nina tatizo la kuishiwa akili.
Somo ulichoandika
Waga nina tatizo la kuishiwa akili, nayo ilianza toka nasoma darasa la tatu.
ndio umeishia hapo kusoma.
Tatizo la mtoto wangu aliyeondoka nyumbani, niliota anachukuliwa na gari, ila sikuelewa nilipelekwa wapi.
Wewe ndio ulichukuliwa na gari.
Eh,
Sasa unataka nini?
nataka nirejeshwe.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kokote ulikopelekwa na hiyo gari ya kichawi, leo tunakurudisha kwa kiwango kingine tena. Uje na mali na uje ukae kwa jina la Yesu. Hiyo gari ilipuke moto inayotumika kubebea watu usiku, moto kwenye Gamboshi, iwe huko Singida, kwenye Gamboshi, iwe huko Shinyanga. Hiyo gari kwanza, naanza na hiyo gari iliyokupeleka moto, gari la mauti, kwa jina la Yesu. Kokote uhalisia wako uliko leo hii ninaharibu hapo leo, leo nasema leo, kwa jina la Yesu, leo, leo. Haya, huko ulikopelekwa na hiyo gari, kwa jina la Yesu natuma ukungu, utande ukungu hapo walipokuweka, ukungu kwanza hapo walipokuweka, huko walikokupeleka, huko ulikopelekwa, hapo walipokupeleka, hapo walipokupeleka, kwa jina la Yesu, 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 walipokupeleka tunakukomboa leo, leo, kwa jina la Yesu. Toka huko, toka hapo, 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 ulipowekwa, ulipowekwa, ulipopelekwa na hiyo gari. Najua wakupeleka peke yako, walikupeleka na watu wengine. Today it is your day. Kwa jina la Yesu natangaza uvamizi katika eneo hilo. Likata ya boshete. Natangaza uvamizi kwenye eneo hilo, walipokupeleka mateka, walipokupeleka usiku, walipokupeleka kichawi, walipokupeleka, walikokupeleka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huko ulikopelekwa unaondoka leo, huko ulikopelekwa unatoka leo, huko ulikopelekwa leo ukombozi unafanyika, huko ulikopelekwa, huko ulikopelekwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, njoo uje kwa watu. Hiyo gari iliyokupeleka wewe, umepelekwa kufanya biashara kwenye maduka ya watu, leo unatoroka na kutorosha leo, na kutorosha leo, na kutorosha leo, Na kutorosha leo, na kutorosha leo. Haya, iliko nafsi ya Neema sasa hivi ianze kuja, kuja, inuka kwenye hicho kiti kwa jina la Yesu Kristo. Huko, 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 wanaokulazimisha waibie, waliokuchukua mateka, waliokuchukua mateka, waliokuchukua mateka, waliokuchukua mateka, fire kwa jina la Yesu. Wachieni huyu aje, aje leo, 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 leo. Hawezi kuwa kivutio chenu cha biashara, hawezi kuwa kivutio cha wateja, hawezi kuwa kivutio cha kupata mamilioni, hawezi kukaa duka la mtu ili aweze kuwa sababu ya hela. Hakuna kitu kama hicho leo. Leo kila kitu kinasambaratika eti. Kila kitu leo kinasambaratika. Kila kitu leo kinasambaratika. Kila kitu leo kinasambaratika. Mmempeleka huko aliko na mtoto wake. Kila kitu leo kinasambaratika. Kila kitu leo kinasambaratika. Kila kitu leo kinaharibika. Nasambaratisha kila kitu, nasambaratisha kila kitu, nasambaratisha kila kitu, nasambaratisha, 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 nasambaratisha. Njoo! Kimbia haraka kwa jina la Yesu. Muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama walikupeleka kwa gari, hata kama walikupeleka kwa gari, hata kama walikupeleka kwa gari, unarudi kwa upepo wa kisulisuli. Yes! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapigwe wote walio karibu yako. Leo anakuacha. Leo, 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 leo. Ondoka huko.